Lakini kwa nafasi hiyo hiyo pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana Taifa. Ninawakilisha vijana wote Tanzania bara na visiwani kwenye kikao kikubwa na cha mwisho ambacho kinahusisha hatma ya vijana wote. CCM oye! Vijana oye! Uongo. Twendeni tukafanye vizuri. Na uzuri wa mambo ni kwamba vijana wote hapa ni wakakamavu, wako imara na wana nidhamu, wengine na wafahamu. Uzuri wa mambo, twendeni tukaoneshe nidhamu ya hali ya juu, kesho yetu ni njema. Mbunge wa jimbo hili anapambana sana, naamini hili jambo hawezi kuliacha likaishie hapa, na mimi nitakwenda kukaa naye kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza na kufanya ndoto ambazo ni imara kwa vijana kupitia michezo. Michezo oye! Ametoka kusema hapa mwenyekiti wa chama suala la nidhamu kwa vijana. Nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio katika kila jambo. Tendeni tukaweke nidhamu, twendeni tukaweke bidii katika kila tunachokifanya, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanikiwa. Vijana oye! Sauti haitoshi. Vijana oye! Endelee.
Taji ni kuona nidhamu kubwa sana ya mchezo. Hii ligi imeanzishwa na mama yetu Anna Lupembe kwa madhumuni ya kukutanisha vijana wote. Ndio tumeelewana? Na leo mmekutana, chezeni mchezo wa furaha, onesheni vipaji. Mwenyekiti wa chama ametoka kusema hapa, msimlete Mwakinyo humu ndani, au sio? Mwakinyo mpelekeni baada ya nini? Ya mpira. Na kule pia mkaonesha hivyo vipaji. Hapa chezeni mpira wa miguu. Tunataka kuona vipaji, tunataka kuona watu wanaojua mpira. Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana tunatengeneza timu ya mpira wa miguu ya wilaya ya Mpanda. Kwa tunapokuja kwenye haya maeneo, tunakuja kuangalia vipaji vyenu. Tunakuangalia, baadaye tunachukua jina huku bila wewe kufahamu, mwisho wa siku tutakuita kwenye timu ya wilaya ya Mpanda. Na hiyo timu itakuwa inacheza michuano sehemu mbalimbali. Na hilo jambo nafikiri unalisimamia. Malitini yuko wapi? Upo kwenye ile kamati ya michezo chini ya katibu wako Hamasa. Unapokuwa unaangalia hii michezo, angalia watu wenye nidhamu ya hali ya juu na wenye vipaji ambao sisi pia watakuwa sehemu yetu kwenye timu ya nini? Ya wilaya. Sisi tuko pamoja na nyie. Na sitegemei ligi ya mwaka huu itakuwa ina vurugu. Tunahitaji kuona Nsimbo mna nidhamu ya hali ya juu kwa sababu nyie pia ni wenyeji kwenye michuano ya jimbo, si ndio?
Barabara ni nzima. Lazima Chama cha Mapinduzi kirudi kushika hatamu. Na kushika hatamu tunaanzia wapi? Tunaanzia kwenye serikali za mitaa, tunamalizia kule juu. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu, tusibaki wanyonge, tusibaki nyuma. Silaha huwa zinaandaliwa wakati wa amani. Kanzu ya Ijumaa siku hizi inafuliwa Jumaa ngapi ndugu zangu? Jumatano, sio Alhamisi tena. Uongo uongo? Kwa hiyo maandalizi ni sasa, na lazima tukirudishe Chama cha Mapinduzi madarakani, kuanzia kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Mambo ya kusema mnayo na mnayajua na mnayaona. Vituo vya afya mnavyo, madarasa mnayo. Kila kona Mheshimiwa Rais amejitahidi kujenga miundombinu ili kuwawezesha wananchi wapate huduma bora.